Moja ya habari ambayo imechukua headline kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali hapa nchini ni kuhusiana na Maria Sarungi ambaye alidaiwa ametekwa na watu wenye silaha kule nchini Kenya. Na kwenye page yetu ya Instagram tulikuletea taarifa hiyo. Nikinukuu taarifa hiyo ambayo tulikuletea Instagram, ilikuwa inasema shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International nchini Kenya limeripoti kutekwa kwa mwanaharakati na mtetezi wa haki za binadamu Mtanzania Maria Sarungi Januari 12, 2025 katika eneo la Kilimani jijini Nairobi nchini Kenya. Taarifa ya shirika hilo imesema watekaji hao wamefanya tukio hilo majira ya saa 9 na dakika 15 alasiri, wakiwa ni wanaume watatu wenye silaha wakiwa na gari jeusi aina ya Noah. Kupitia ukurasa wa Twitter wa Maria ameposti video na akiwa ameandika, Mungu ni mwema, nimepambana nanyi mmepambana. I'm now safe. Many thanks to everyone and I will talk more tomorrow. Nawapenda sana. Na ikiwa imeambatanishwa na video hii hapa ambayo ameandika maneno yake hapa. Hii ni Ayo TV, mimi ni Pasco Mwakioma.
Asanteni sana, niko salama, Mungu ni mwema, na kesho nitachukua muda niwashukuru vizuri. Naomba niwashukuru watu wa Kenya, watu wa Tanzania and all the international people. Specific shout out to the people who are the Man Nation, because today I have been saved. Thank you. Asanteni sana, niko salama, Mungu ni mwema, na kesho nitachukua muda niwashukuru vizuri. Naomba niwashukuru watu wa Kenya, watu wa Tanzania and all the international people. Specific shout out to the people who are the Man Nation, because today I have been saved. Thank you.